Mwanamke mke hatafuti mume bwana, mke atafutiwa mume, sio yeye atafute mume. La, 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 atakiwa msichana atahadharishwe nyumbani kwake, atahadharishwe nyumbani. Wewe tumekupeleka ukasome huko, sio kwenda kutafuta mume ukatuletea huyo ndio mtakayeolewa. Hakuna kitu hicho. Uislamu unakataza jambo hilo. Mmezungumza vipi wewe na mume huyo mpaka mkapatana aje nyumbani aje akupose? Hairuhusiwi nafsi ya kuzungumza msichana na mvulana. Kwa nini mmezungumza? Kwa hiyo wasichana watakiwa watahadharishwe, hasa hao wanaosoma watahadharishwe. Wewe umekwenda kusoma, tumekwambia ukasome, hatukwambii uje utuletee ukatafute mume huko uje naye, ni haramu. Wana wasichana hawana haya namna hiyo siku hizi. Nasema wasichana wamekuwa hawana haya namna hiyo, kwamba waleta waume nyumbani. Tumekuwa wazungu siku hizi basi. Hizo si tabia za Kiislamu. Huo sio Uislamu wanaofanya. Huo ni mambo ya kizungu. Bali wengine wanakuja na makafiri. Wengine wanakuja na makafiri. Mimi mume wangu ni huyu, wataka utaki. Tushaona hiyo, tushaona. Anakuja na mume kafiri, kisa wamesoma naye huko, labda akamsaidia mambo ya hisabu, huyu ndio mume, nataka mume. Maanake wewe ndio sababu mzazi wewe. Sasa wampeleka binti Nairobi akasome peke yake kule, wewe wataka nini? Wampeleka binti Rasha peke yake enda soma miaka 2 huko. Wataka nini wewe zaidi yao kwenda kufanya ufasi kile binti peke yake yuko Rasha?